Yeah, mi naitwa Banzubaze Sadi Harakandi. Yeah, jina langu la maemezi wengi wanapenda kuniita Negative. Yeah, kazi yangu ya kuact nimeanza comedy mwaka 2011. Yeah, lakini toka zamani nipo shule nilikuwa napenda sana. Baadhi ya wanafunzi nilisoma nao wanajua kuwa nilikuwa napenda comedy sana. Yeah, nikifikiri. Okay, faida ambayo mimi nishapata kwenye mambo yangu ya kuact comedy. Yeah, naweza nikasema kuwa kwa hichi kipindi ambapo nilipofikia sasa namshukuru Mungu. Yeah, na vile vile naweza nikawa nasema naweza nikamshukuru DJ Pro. Kwa maana kwa hivi sasa ni kama kazi zangu zinafika mbali na zinaonwa na watu tofauti. Naweza nikasema ndio mafanikio makubwa, kwanza watu kwanza wajue kazi zako ambazo unazofanya. Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunafanya kazi lakini ni kama zilikuwa hakuna. So kitu kikubwa nikifikiri ni kama unaonekana na kazi zako watu wanaziona wakipenda, mimi nikifikiri mafanikio baadaye hapo yanakuja. Napenda niwe kesho Mrundi mwenye ambaye atakuwa na faida katika nchi yake. Wachezaji ambao nakubali wachezaji wa comedy hapa Burundi, anaweza kasema kuna dogo langu moja hivi anaitwa Matematike. Pana wapeti fulani pale wanaitwa Fido Feruzi, Yusufu. Hao ni wapeti ambao mimi nakubali sana na nawaaminia. Yes, mi maisha yangu sina mke, sijaoa. Yeah, na kupambana na comedy napambana nazo kwa kutizama hapo mbele mimi nitakuwa nani. Labda nianze kwa swali la mwisho ambalo umeniuliza hapo kuwa kwenye comedy mimi napenda kuwa nani. Na kuhusiana na kuna lingine umeniuliza kuhusiana kuwa na mke. Nikifikiri ndio maswali nakumbuka hayo. Kwenye simu yangu pana miziki ya Warundi. Napenda kusikiliza miziki ya Warundi, napenda kazi zetu. Haswa haswa kuna miziki mimi napenda, kiufupi napenda vitu vya nyumbani. Napenda vitu vya nyumbani cause mtu kama haupendi kitu cha nyumbani, haupendi kitu chenu. Na hapo mbele usitegemei kama na wewe vya kwako vitapendwa. So penda kwanza vitu vyenu kama gisi nchi zingine wao wanapenda kazi zao. Mimi napenda vitu ya nyumbani, napenda miziki ya nyumbani. Na kwenye simu yangu naweza nikasema pana miziki mingi ya Black G na pana miziki mingi ya DJ Pro. Ukija kutizama simu yangu utakutana miziki ya wasanii wa hapa hapa nyumbani. Yeah. Okay, tuli ya mwisho mimi kuwa serious alafu naongea na mtu anahisi kuwa namtania. Ni nakumbuka kuna dem fulani hivi nilikuwa naongea naye kuhusiana na mambo ya kazi. Kisha naweza tukaanza naye kazi kikomedy. Yeye akawa anahisi kuwa bado namtania lakini nilikuwa nipo serious. Yeah. Ya hapa nyuma juzi kati nimepanda bisi. Nikaingia mbausi watu wakanicheka. Nikajihisi kuwa yes, nimejinyea au nikahisi kutoka kwa bisi lakini nikaona acha nijitulize niangalie hapo mbele itakuwaje. Yes, mimi ushauri wangu mkubwa sana ambao naweza nikatoa kwa watu ambao wanaotizama kazi zangu na wanapenda kazi zangu, waendelee kuzitizama kwa sana na waendelee kunifanyia kazi kama gisi walivyokuwa wananifanyia kazi hapo mwanzo. Yeah, okay, ningependa kutoa shukrani zangu za rambirambi kwa Platform Show TP ambavyo vinavyofanya mpaka dunia nzima wanione na wanitambue mimi ni nani. Yeah. Na shukrani za rambirambi pia zifike kwa Okta Shebi. Respect my bro. Yeah.
Audio Jungle.